Akizungumza na viongozi pamoja na wanachama Masai Camp Mbagala Kuu, Mheshimiwa Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar amesema Tanzania ni nchi yenye utajiri mkubwa, hivyo juhudi za pekee zinahitajika kuona rasilimali zilizopo zinawanufaisha Watanzania. Aidha, Mheshimiwa Othman amewahimiza wanachama kuendelea kuungana pamoja na kuhakikisha wanafuata kanuni zilizopo katika chama hicho ili juhudi za kuinyanyua Tanzania kimaendeleo lifikiwe.
Na sisi tunaweza kuwa tuna utajiri, lakini utajiri ule hautufaidishi. Kwa sababu gani? Hautufaidishi kwa sababu hatujauwekea mipango, hatujauwekea mikakati, hatujauwekea njia za kuweza kufaidika na utajiri uliopo.
Kaimu mwenyekiti wa ACT Taifa ndugu Dorothy Semu amesema chama cha ACT kinaamini kwenye demokrasia, maelewano na mshikamano katika kutimiza dhamira yake, hivyo ataendeleza masuala hayo ili kuona chama hicho kinafanya vizuri.
Na sisi kama chama ambacho kinapenda kuwa sehemu ya suluhisho chanya kwenye siasa za nchi hii, kitaendelea kukuunga mkono na kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwenye kazi hii iliyokupa.
Akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam ndugu Salum Rajab Sudi amesema mkoa huo umeandaa mikakati mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha chama hicho kinachukua nafasi hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi wa marudio wa kata ya Mbagala Kuu unaotarajiwa kufanyika katika kata hiyo.
Dar es Salaam tunahitaji tupate mshtuko ambao ganzi watu walikuwa nayo. Sasa naomba ganzi itoke kwa viongozi wangu, na tayari tumeanza vikao mbalimbali kuhakikisha ya kwamba Dar es Salaam inakuwa ya zambarau, na hili linawezekana.
Akisoma risala kwa niaba ya wanachama wa kata hiyo, kaimu katibu wa kata Mbagala Kuu Ali Suleiman Bashraf ameomba viongozi wa chama hicho kumaliza baadhi ya matatizo yanayokwamisha kazi za chama ikiwemo mawakala na usafiri kuelekea uchaguzi mdogo wa kata hiyo. Mheshimiwa Othman pia amewatembelea wananchi wenye matatizo na hali duni za kimaisha katika maeneo mbalimbali ya Mbagala.